Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Taarifa tulionayo hii leo ni katika mwendelezo wa kile kinachopita katika Mashariki ya Kati, ambapo baada ya majeshi ya Israel kushambulia katika ardhi ya Lebanon na kumuua mmoja kati ya makamanda wa hali ya juu wa harakati ya mukawama ya Hizbullah, Hizbullah wameweza kujibu mashambulizi kwa kutupa makombora tele ndani ya ardhi ya Israel ambayo ni Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Harakati ya Hizbullah ya Lebanon imeshambulia kwa mamia ya makombora kambi kadhaa za kijeshi za utawala wa Kizayuni Israel huko kaskazini mwa ardhi ya Palestina zilizopachikwa jina bandia la Israel kujibu chokochoko ya jeshi la Israel. Hizbullah imesema katika taarifa yake kuwa wanamapambano wa harakati hiyo ya mukawama mnamo siku ya Alhamisi Julai 4, 2024 walishambulia kwa makombora 200 kambi kadhaa za kijeshi na timu ya lojistiki ya Wazayuni kaskazini mwa Falastini inayokaliwa kwa mabavu. Taarifa ya Hizbullah imeongeza kuwa makombora yake yamelenga kwa usahihi shabaha zilizokusudiwa kwenye operesheni hiyo ya ulipizaji kisasi na kusababishia jeshi la Kizayuni hasara kubwa. Baadhi ya vituo na kambi za kijeshi za Wazayuni zilizoshambuliwa siku ya Alhamisi Julai 4, 2024 na wanamukawama wa Hizbullah ni kikosi cha 91 katika kambi ya Ayelet, brigedi ya saba katika kituo cha kijeshi cha Kastria na makao makuu ya batalioni ya vifaru vya brigedi ya saba katika kambi ya Gamia. Kadhalika, Hizbullah ilishambulia makao makuu ya divisheni ya 201 divisheni ya Golan katika kambi ya Nafa na makao makuu ya wanajeshi waendao kwa miguu ya divisheni ya 210 katika kituo cha Yaden. Aidha, wanamukawama wa Lebanon Hizbullah wamesambaratisha kikamilifu kwa kombora la Burkan kituo cha kijeshi cha Wazayuni cha Al-Marj. Harakati ya Hizbullah imesema imefanya operesheni hiyo kulipiza kisasi baada ya Wazayuni maghasibu kumuua shahidi mmoja wa makamanda wake wakubwa wa harakati hiyo ya mukawama Muhammad Naimu Nasir katika shambulio la droni katika mji wa Lahoush, eneo la Tyre kusini mwa Lebanon. Ikumbukwe kuwa Hizbullah imekuwa ikifanya mashambulizi ya makombora, maroketi na droni karibu kila siku dhidi ya maeneo ya kaskazini mwa ardhi ya Palestina zilizopachikwa jina bandia la Israel ili kuonyesha mshikamano wao na Wafalestina wasio na ulinzi wanaoishi katika ukanda wa Gaza. Wakati huo huo, kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA, siku ya Jumamosi, Hizbullah ya Lebanon ilitangaza katika taarifa yake kwamba vikosi vya harakati hiyo vimelenga makao makuu ya uongozi wa operesheni ya kijeshi ya kitengo cha 91 cha utawala wa Kizayuni katika kambi ya Eilat. Kanali ya 12 ya televisheni ya utawala wa Israeli pia imetangaza maroketi 25 yameonekana kutoka Lebanoni yakielekea kaskazini mwa Israeli, na kutokana na mashambulizi hayo ya Hizbullah, kengele ya hatari ilisikika katika miji ya Margolite kaskazini mwa utawala haramu wa Israeli. Shambulio hilo lilitokea saa moja baada ya mashambulizi ya mizinga ya utawala wa Kizayuni katika vijiji vya Yaron na Bint Jubeil kusini mwa Lebanon. Kwa upande mwingine, wanajeshi wawili wa utawala katili wa Israeli wamejeruhiwa katika shambulizi la roketi kutoka kusini mwa Lebanon kwenye mji wa Kiryat Shmona ulioko kaskazini mwa Palestina inayokaliwa kwa mabavu na Israeli. Wakati huo huo, Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, katika taarifa yake ameelezea wasiwasi wake juu ya kuongezeka kwa mapigano kati ya Hizbullah na jeshi la Kizayuni ambayo yanaongeza hatari ya kutokea vita kamili. Aidha, katika taarifa yake, katibu mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa amesema kuwa suluhu ya kisiasa na kidiplomasia ndiyo njia pekee inayoweza kusonga mbele. Akasisitiza kwamba kuna haja ya kuwekwa ushirikiano kati ya mamlaka ya Lebanon na kikosi cha Umoja wa Mataifa nchini Lebanon UNIFIL pamoja na mratibu maalum wa Umoja wa Mataifa katika eneo hilo. Hayo yakiripotiwa, ripoti zaidi zinasema kuwa Wapalestina wanne wameuawa shahidi katika shambulio la ndege lisizo na rubani za Israel kwenye kambi ya Nuru Shams kwenye ukingo wa Maghrib wa mto Jordan. Kwa mujibu wa shirika la habari la Palestina Sama, jeshi la utawala wa Israel limewalenga vijana kadhaa wa Kipalestina katika kambi ya Nuru Shams huko Tulkarim katika ukingo wa Magharibi katika shambulio hilo na ndege isiyokuwa na rubani. Hivi karibuni jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israeli lilimuua shahidi Said al-Jubeir, kamanda na mmoja wa waanzilishi wa batalioni ya Tulkarim, mmojawapo wa vikundi ya brigedi ya Saraya al-Qudsi, tawi la kijeshi la harakati ya jihadi ya Kiislamu ya Palestina, katika shambulio la anga katika kambi ya Nur Shams. Wakati huo huo, ndege za kivita za utawala wa Kizayuni zimeshambulia mji wa Aitaroun, Yarun, Shihin, Aljabin na Al-Nukra huko kusini mwa Lebanon. Vikosi vya Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina Hamas, vimejibu jinai hizo za jeshi la Israel katika maeneo mbalimbali ya Palestina, hususan ukanda wa Gaza na mji wa Rafa, na huko Lebanon kwa kushambulia kifaru cha Merkava 4 kwa kutumia roketi ya Yasin 105 katika kitongoji cha Al-Shujaiya mashariki mwa mji wa Gaza. Wapiganaji wa Hamasi wameangamiza au kujeruhi wanajeshi 14 wa Kizayuni huko Al-Shujaiya kwa risasi za TBG. Wapiganaji wa Al-Qassam pia wamekitwanga kifaru cha kubeba askari aina ya Tiger cha utawala wa Kizayuni kwa roketi ya Yasin 105 huko Al-Shujaiya pia. Shirika la habari la Palestine Sama pia limesambaza video inayoonyesha wapiganaji wawili wa Al-Qassam wakifukuza gari la kijeshi la utawala ghasibu wa Israel katika mitaa ya Rafah na kisha kulilipua na vile vile kurejea salama. Jeshi hilo la kikatili la Israel limekiri kuwa wanajeshi wake 44 walijeruhiwa siku ya Jumapili na Jumatatu na kwamba 14 kati yao walijeruhiwa katika mapigano ya ukanda wa Gaza. Vyombo vya utawala wa Kizayuni pia vimeripoti habari za kuangamizwa wanajeshi wawili wa Israel katika mhimili wa Netzarim katikati mwa ukanda wa Gaza. Kwa mujibu wa utawala wa Kizayuni, hadi sasa wanajeshi 674 wa jeshi la utawala huo tayari wameuawa huko Gaza. Jeshi la Israeli linakiri kwamba idadi ya askari waliojeruhiwa wa utawala huo imefikia 4,021 tangu kuanza kwa vita, ambapo 2,032 kati yao wamejeruhiwa tangu kuanza mashambulizi ya nchi kavu katika ukanda huo. Hii ni katika hali ambayo vyombo vya habari na wachambuzi kadhaa wanasema idadi ya wanajeshi wa Israeli waliouawa katika vita vya Gaza ni kubwa zaidi kuliko ile inayotangazwa rasmi kutokana na udhibiti na uchujaji mkali wa habari za vita unaofanywa na maafisa wa serikali ya Tel Aviv, wakiona aibu kutokana na kule kujifanya kwao kuwa wao ni jeshi kubwa duniani lisilopigika. Hayo ndio yanayoendelea katika kile kinachoendelea kwa Mashariki ya Kati, ambapo kwa mujibu wa waziri mkuu wa serikali ya Kizayuni Benjamin Netanyahu ameelekeza fikra zake na nguvu zake kutoka Rafa kuelekea katika mapambano ya vita baina ya jeshi la Israel na Hizbullah ya Lebanon. Wataalamu wa kijeshi katika nchi hiyo ya Israel na wengine katika jeshi la Marekani na nchi nyingine wamekuwa wakimwonya Netanyahu juu ya kuvifanya vita baina ya jeshi lake na wanamgambo wa Hizbullah kuwa ni vita kamili, kwa kuhofia kuwa vita hivyo vitasababisha kutoweka kabisa katika ramani ya dunia kwa Israel. Hoja inayotolewa ni kuwa endapo Israel itapigana na Hizbullah itakuwa imejiweka katikati ya makundi ya kuishambulia, na hata kama iwe na nguvu kiasi gani itakuwa haina uwezo wa kuweza kuyajibu mapigo hayo.
Hii ni kwa sababu itashambuliwa kutoka Iran, itashambuliwa kutoka Iraq, itashambuliwa kutoka Syria, itashambuliwa kutoka Yemen, itashambuliwa kutoka ndani ya Palestina yenyewe na itashambuliwa kutoka katika Lubnan. Sasa katika hali kama hiyo itakuwa si jambo jepesi kwa Israel kuweza kujihami yenyewe dhidi ya mataifa yote hayo katika kipindi hiki. Kitu kilicho cha muhimu zaidi si kuzungumza habari ya vita. Haya tunayozungumza ni hayo ambayo yanatokea na yanayoendelea hivi sasa. Muhimu ni kumuomba Mwenyezi Mungu kundi la watu na wanadiplomasia wanaojaribu kutafuta suluhu ya kupatikana kwa amani kwa njia ya diplomasia ndio kilichokuwa muhimu, kwa sababu vita wakati wote inaleta mambo mengi ambayo ni si mazuri kwa binadamu. Vita itakapopiganwa katika Israel na nchi jirani zake, matokeo yake yatakuwa na athari kwa ulimwengu mzima. Vita vinaleta maafa kwa watu wasiokuwa na hatia. Vita vinaangusha uchumi wa serikali na mtu mmoja mmoja. Vita vinaleta maafa mengi. Kwa hiyo wajibu wetu sote kwa pamoja na kila mmoja kwa dini yake na katika wakati wa sala yake kumuomba Mwenyezi Mungu ajalie itifaki, mapatano yapatikane ili vita hivi visimame kwa njia ya masikilizano bila kugharimu damu za watu zaidi ya hizi zilizokwisha mwagika. Hilo ndio tumaini letu kubwa kwa kila mmoja wetu, tujaribu kupita njia hiyo, asa Mwenyezi Mungu akatusikia. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.